Sasa sisi kesho tunaenda Mama Lucy kureceive mattress zetu. Mattress ukienda pale Mama Lucy leo watu wamelala chini ya sakafu. Na mattress zetu zimebebwa zimepeleka kule. Sisi tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, kwa nini unachukua mattress zetu za Mama Lucy? Una specify tu Mama Lucy peke yake ndio unapeleka kule kwa mlima. Na vizuri watu wa mlima wamesema hiyo mattress imeandika Government of Kenya. Warudishe wapi Mama Lucy? Tafadhali. Ndugu zangu, kama mko hapa na mko karibu hapa, kesho tunaenda pale Mama Lucy, maandamano mbaya sana. Mattress zetu zirudi. William Ruto alibeba akapeleka kule. Asante sana Bwana Spika kwa hii nafasi yenye umenipea. Kwanza hesabu zinaendelea pale OLKALOU na inaonyesha kwamba mtu wa DCP kwa saizi penye tunaongea ako na 8,000 na mtu wa UDA ako na 1221. Kwa saizi penye tunaongea hesabu 1221 na huyo mwingine ako na 8. My friend, hizi vitu tunafuatilia hapo kwa mitandao. So sisi tunataka kusema hivi, William Samoei Ruto alimwaga bilioni 2 pale OLKALOU, na kwa saa hizi watu wa OLKALOU wamemwambia kwamba ile pesa ulitupea tulijaza tumbo, lakini kura hakutupei. Na hivyo hivyo 2027 ndio William Ruto ataspendi pesa mingi zaidi na hatapata hiyo kiti ya 20, 2027 ya presidency. Sasa sisi tunataka kusema hivi, Gachagua sahii anaongea, anasema ile kura yenye yule mtu wa DCP ako nayo wanataka kubadilisha wapee mtu wa UDA. Ndio maana wametuma goons. Sasa hivi venye tunaongea goons kama sita wako chini wamepigwa na mwaka damu ya watu wa serikali. So sisi tunasema hivi, kama wewe uko hapa nje na wewe ni goon, unatuma kwenda kuharibu mikutano za watu wengine ama kwenda kuharibu uchaguzi wa watu wengine, my friend, unaenda kwa kaburi direct. Kwa saa hii pale OLKALOU watu wanne saa hii wako hospitali, mmoja hana kichwa. Sasa wewe unaenda kuharibu mkutano ya mtu mwingine na unaenda bila kwa nyumba bila kitu. Familia yako wako kwa nyumba wanakungoja. Mimi naongea watu wa OLKALOU, sio ndo mada iko kwa floor.
Order wewe. Kidogo, order, order. Oya member. Kuna nini member huko?
Hakuja aseme kitu hapo.
Kuja uulize hapa. Engineer. Yes, huyu jamaa. Kuja uingie uulizie hapa. Huyu.
Wewe unapiga kelele na huwezi ongea hapa. Unapiga kelele ya nini?
Anakuja kuongea, anakuja kuongea.
Amebeba unga.
Hapo kwa kamera, alafu taratibu tu, sina hasira.
Haya, simunyamaze mumsikize.
Songa kwa kamera.
Songa hivi.
Songa hivi.
OLKALOU is just one constituency. We can't put all our minds, this is what all our minds is in OLKALOU. We have other issues to settle here.
Order, order kidogo.
Not only OLKALOU one.
Hiyo area shida iko wapi?
Thank you Bwana Spika. Unajua saa zingine Bwana Spika ukipea
Question.
Saa zingine Bwana Spika
A point of order, sawa.
Mr. Speaker, unajua tu kuna members of parliament wenye ni goon. Na sisi tunaomba sana, kama wewe ni goon, jifanye kunyamaza. Sijaiona goon yenye anaongeanga. Ngoja utupige. Unasikia? Goon piga, apigangi kelele. We cannot be speaking na mtu amekaa pale anaongea, na ukimpea microphone atakaa hapa chini.
Speaker, lakini
Hapa tunajisaidia even learning skill.
Bado unaongea ni nini? Shida iko wapi?
Speaker,
Hata kuongea inatusaidia.
Speaker, naona member anajua kudescribe goon kama anatembea na makofi.
Okay. Hiyo ni point of order.
Mr. Speaker, hapa kwa bunge tunaomba the way unaongea hapa, jifunze kukuja hapa ku counter attack mwenzako, itakusaidia kwa maisha. Lakini ukipiga kama hapa Jacaranda ndio unapiga kelele hapa, sasa kwa nyumba yako shwari.
Bibi anampiga, amekuja kumalizia stress hapa.
Sawa. Information to the house. Malizia.
Asante Bwana Spika. Member mwenye amekuja kwa floor kuniuliza swali, Acha niuliza swali yoyote kwa sababu mada yenye iko hapa ni OLKALOU. Sasa mbona nisiongelee mambo ya OLKALOU na hiyo ndio kwa flow. Wewe umetoka huko hata hujajua ni nini tunaongelea, unakuja kuuliza swali yenye uelewe wewe mwenyewe. So bwana Spika, mimi nataka kusema hivi. Pale OLKALOU haina shida. The way you pronounce, the way I pronounce is different. So bwana Spika, nimesikia, nimeona, nimetoka kwa nyumba saa hii nikiona kwa TV wale watu wanasema ya kwamba zile mattress walipewa ni za government, za Mama Lucy Hospital. So watu wa Mama Lucy wana demand mattress zao zenye zilienda OLKALOU. So sisi kama watu wa Nairobi, sisi kama wana Nairobi, Sakaja na government walitusaidia kubeba mattress zetu kakapeleka kule mlima. Na watu wa mlima wamesema hawataki hizo mattress zinarudi. Sasa sisi kesho tunaenda Mama Lucy kureceive mattress zetu. Mattress ukienda pale Mama Lucy leo watu wamelala chini ya sakafu. Na mattress zetu zimebebwa zimepeleka kule. Sisi tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, kwa nini unachukua mattress zetu za Mama Lucy? Una specify tu Mama Lucy peke yake ndio unapeleka kule kwa mlima. Na vizuri watu wa mlima wamesema hiyo mattress imeandika Government of Kenya. Warudishe wapi? Mama Lucy. Tafadhali. Ndugu zangu, kama mko hapa na mko karibu hapa, kesho tunaenda pale Mama Lucy, maandamano mbaya sana. Mattress zetu zirudi. William Ruto alibeba akapeleka kule. Asante sana bwana Spika.
Na bado kuna news pale kama umesoma, imesemekana kuna gari imeona imechomwa, kuna watu walikuwa feri.